Yes.
Tuombe.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu, Baba yetu na Mungu wetu, tunakubariki Jehova, tunasema asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ukuu wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa umbali huu Jehova.
Yes.
Ni wewe tu Mungu wetu, tuna kila sababu ya kukubariki, tuna kila sababu ya kusema asante. Wewe ni Mungu, pokea sifa za mioyo yetu, pokea shukrani zetu jioni ya leo. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Peke yako umetukuka Jehova. Tazama tuko mbele zako wanao Jehova, tunapokwenda kusikiliza neno lako. Wewe ni Mungu, tupe neema ya kuelewa nini yaliyo mapenzi yako, hasa nyakati hizi tulizo nazo ambazo ni nyakati za hatari. Ulitabiri habari zake Kristo. Tusaidie Bwana, tupe neema. Wewe ni Mungu wetu na zaidi yako hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ni wewe tunayekuabudu Jehova. Ninakualika Roho Mtakatifu, tawala mahali hapa, tawala fikra zetu, fahamu zetu, mioyo yetu Jehova, ikakuelekea wewe Mungu wetu. Wewe ni Mungu mwaminifu. Mtumishi wako aendapo kunena neno lako, Yesu, mpe neema ya kusema sawasawa na mapenzi yako. Kila ambacho umetaka aseme jioni ya leo, akaseme vivyo hivyo, pasipo kupunguza wala kuongeza, maana wewe ni Mungu wetu. Sante Roho Mtakatifu, maana umeatamia mahali hapa na unakwenda kutimiza makusudi yako. Ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kushukuru. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu ni mwema na ni mwaminifu sana. Tunaenda kuendelea na somo na nimesikia ni vizuri sana kukaa katika uwepo wa Mungu. Wakati nimeingia katika nyumba hii mchana wa leo, kuna ujumbe Mungu amenipa, na kwa wale mnaosikia kupitia mtandao wa YouTube na wale mnaosikia kwa sauti kutoka mahali hapa, wale mnaosikia kupitia Facebook, ni vizuri na inapendeza namna gani kukaa katika uwepo wa Mungu. Hakuna kitu kizuri kama uwepo wa Mungu aliye hai. Ninapozungumza Mungu, nazungumzia Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahim, Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Wakati nimeingia kwenye uwepo wa Mungu na tukaanza kuomba, kuna kitu cha ajabu Mungu alinijulisha niendelee na ujumbe wa maamuzi. Na kwa wale mnaosikia mkiwa nyumbani, mbarikiwe sana katika jina la Yesu. Iko hivi, wakati Mungu anasema na mimi mchana wa leo, alinipeleka mbali kwa mzazi wa kwanza wa wanadamu, Adam na Hawa. Na kuna kitu alinishangaza na akaniambia ujumbe huu wa leo ni niseme maamuzi ni ya vizazi. Decisions are always generational. Maamuzi ni ya vizazi. Decisions are always generational. Maamuzi ni ya vizazi. Sasa akanipeleka mbali, akaniambia wakati Adamu ana watoto hawa wawili, Habili na Kaini, Biblia haijaeleza mahali ambapo Habili alifundishwa na Adamu namna ya kutoa dhabihu mbele za Mungu au namna ya kumwabudu Mungu kama inavyotuhitaji sasa katika kizazi cha mwisho hii, kwamba mzazi asipomfundisha mtoto njia, dunia itamfundisha na shetani akiwa mkurugenzi wa kazi hizo. Kwa hivyo wakaniambia haijaelezwa, na yeye hakutaka kuniambia nini maana yake, kwamba Adamu ndiye alimfundisha Habili kutoa sadaka na kumtumikia Mungu. Na je, Adamu alimfundisha Kaini kufanya yale aliyoyafanya? Akaniacha hapo, lakini akaniambia Maamuzi huwa ni ya vizazi, it is always generational. Na akanipeleka mpaka kutoka kwa Abili, akanivusha kizazi kimoja, akanipeleka kwenye kizazi cha aliyezaliwa baada ya Abili kufa. Akaniambia wakati mamake amepata ujauzito wa mtoto ambaye alikuwa anazaliwa baada ya Abili kufa, anasema mama yake alitoa unabii akasema, nimepata mtoto au ujauzito huu nitapata au nimepata mtoto katika tumbo langu ambaye atakuwa badala ya Habili aliyeuawa na ndugu yake. Lakini Mungu akaniambia haikuwa swala la kujaza namba au kujaza hesabu ya mtoto aliyepotea, bali katika ulimwengu wa roho, kwa sababu hapo awali, unisikilize vizuri unayesikiliza maneno haya, hapo awali kulikuwa na Habili ambaye alikuwa anamwabudu Mungu na alikuwa anamcha Mungu, alikuwa anajua kumtolea Mungu dhabihu, na ilitokana pia na maamuzi, maana hatuoni mahali baba yake alimfundisha namna ya kutoa dhabihu. Ina maana hata kama alisikia kuna Mungu kwa tetesi, alifanya maamuzi ya kwenda na Mungu akamsaidia namna ya kutoa dhabihu iliyo sahihi mbele za Mungu. Na baada ya hapo, hata baada ya Habili kufa, unisikilize, roho huwa hazifi, spirits never die. Kulikuwa na roho ya uchaji wa Mungu katika maisha ya Habili, na kwa sababu ya hiyo roho ya uchaji wa Mungu, alipouawa tayari kulikuwa na madhabahu katika nchi. Kulikuwa na mtu aliyemwakilisha Mungu kwa namna ya kutoa dhabihu kwa njia sahihi, ikawa ni madhabahu na ikawa ni roho inatenda kazi. Kwa hivyo baada ya kuuawa Habili, madhabahu haikufa na roho haikufa ile ya uchaji wa Mungu, ilibaki katika ulimwengu wa roho, na madhabahu yalikuwa bado yanaita kufanyiwa ibada ya kweli. Kwa hivyo alipopata ujauzito huyu mwanamke ambaye ni mzazi wetu wa kwanza Hawa, alitoa unabii mwenyewe, kwa maana wazazi wana uwezo wa kutamka maneno watoto wakiwa tumboni au wakishazaliwa, hata wakiwa wakubwa, kwa sababu walipewa mamlaka hayo. Kwa hivyo akatoa unabii ambao ulikuwa unairudisha ile roho ya ibada na ile madhabahu ya ibada katika taifa la Mungu ambalo tayari lilikuwa limepoteza kwa sababu ya kuuawa mtu wa Mungu. Kwa hivyo maamuzi ya kumwabudu Mungu ya Habili na namna ya kumtolea dhabihu na kumuishi Mungu yalikuwa ni ya vizazi, kwa sababu hata baada ya kuuawa aliacha madhabahu ya kiroho, hajatajwa jina, lakini kilichoendelea baada ya hapo kinaonyesha ile roho ya uchaji wa Mungu ilitaka itafute mahali pa kutua, mahali pa kuendelea kufanya kazi, au kwa Kiingereza cooperate. Sasa ikampata mtu ambaye alikuwa anajua habari ya Mungu na akaanza kusema maneno. Maneno yanaweza kusababisha roho zikatenda kazi, kwa sababu maneno ni roho. Kwa hivyo kutoka kwenye ile madhabahu ambayo ilikuwa ni ya Habili aliyeuawa, baada ya hapo ile roho ya uchaji wa Mungu haikuhama dunia, haikuondoka kabisa. Kama inavyokuwa kulikuwa na mtumishi katika ukoo, hata akifa yeye watakuja kuinuka tu watumishi wa Mungu katika vizazi hivyo, kwa sababu maamuzi yake ya kumfuata Mungu na kumtumikia Mungu ni ya vizazi, it is generational. Ndio maana hiki ninachokifanya hapa leo kina madhara kwenye familia yangu, kuanzia kwa mke wangu na watoto na vizazi vijavyo, kwa sababu ni roho inayotenda kazi. Vivyo hivyo mtu akiamua kunywa pombe, akaamua kuvuta bangi, akaamua kuwa mwasherati, akaamua kuwa kahaba, si kwa sababu yake tu, ile madhabahu itakunywa, itapata sadaka ya kipepo, na ile madhabahu na roho zinazotenda kazi zitafuatilia vizazi hata baada ya yeye, vitaanza kuishi ukahaba, vitaanza kuvuta bangi, vitaanza kuuza pombe, vitaanza kuua watu, vitaanza kuchepuka, kwa sababu ni madhabahu.
Wangeoa olewe haiwasaidii, wangesoma bado isingewasaidia, kwa sababu kinachofanya kazi ni roho. Kwa hivyo mwanamke huyu mzazi wetu wa kwanza akatamka maneno, unaona sasa, akasema na nimepata mtoto mwingine, nimepata ujauzito huu, ni hesabu ile yule mtoto aliyekufa Habili, huyu atakuwa badala yake. Na unaanza kuona akazaliwa Seth. Unaona sasa, alipozaliwa Seth, Biblia inasema wazi, baada ya hapo neno la Mungu linasema nini? Haleluya! Baada ya kuzaliwa nani? Seth, akaja akazaliwa mtoto mwingine. Na baada ya hapo Biblia inasema kwamba na watu wakaanza kuliitia jina la Bwana. Maanake ibada iliyotoweka wakati wa Habili kuuawa imerudi tena katika taifa. Na ndiyo maana hata katika viti vya enzi vya utawala, anapouawa kiongozi akiwa madarakani, ni lazima baadaye atauawa tena mwingine akiwa madarakani. Maana hakuna mtu aliyebomoa ile madhabahu na kuiondoa, au hakuna mtu aliyekuja kuwakilisha Mungu ili mauti iondoke. Ndio maana tunaambia watu ni lazima kuokoka. Ni vizuri kuokoka, kumpokea Yesu, maana ndiye peke yake alipewa mamlaka mbinguni na duniani ya kufuta hati za mashtaka juu ya mwanadamu kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kwa hivyo unaona maamuzi ya kumcha Mungu na kutoa dhabihu sahihi yalikuwa yanaita na kulia ndani ya nchi, mpaka alipotamka Hawa kwamba sasa nimepata mtoto mwingine ambaye atakuwa badala ya Habili, na ile roho ya kumcha Mungu ikaitika. Na baada ya hapo alipozaliwa Seth, na baadaye wakasema, na kila mtu akaanza kuliitia jina la Bwana. Maanake watu walikuwa waliiti jina la Mungu wakati wowote. Maamuzi ni ya vizazi. Hicho unachokiishi leo, kwenda kwa waganga, kwenda kwa wachawi, sijui basari, sijui vitu gani hivyo, haya mambo nafanya yote, uelewe sio tu kwamba yataishia kwako. Hata ukisema si nitakufa, sawa, utakufa, ila uelewe hivi vitu vitabebwa, hizo roho hazitaenda mahali popote. Utumikishwaji kwa pombe, uasherati na ukahaba na wizi na mambo yote yatakuwa na madhabahu kwenye familia. Ina maana baada ya muda watakapozaliwa watoto, ikiwa hakuna mtu atakayejua kuna Mungu, lazima zile roho zitataka ibada. Na ndio maana kuona watu wanashinikizwa wawe waganga, watu wanashinikizwa wawe makahaba. Anasikia tu kuna kitu kinamsukuma, haelewi, kumbe hii ni madhabahu inalia, inaita. Na makosa makubwa zaidi, wengine walienda wakatoa wakatengeneza madhabahu na wakatoa sadaka. Ukumbuke kwamba Habili hakuuawa tu kwa sababu alikuwa anamcha Mungu, ni kwa sababu alitoa dhabihu ikakubalika. Maana yake alimtolea Mungu sadaka na ikajengwa madhabahu katika familia. Haleluya. Kwa hivyo ni lazima uelewe kwamba kila unachokifanya wewe, fanya uasherati, acha mke wako, chukua mwingine, fanya mambo yako, wewe nenda kwenye uzinzi, fanya ukahaba, bila kufanya maamuzi ya kuokoka. Sawa, wewe unaweza ukafanya hayo ukaondoka duniani, lakini kama kuna vizazi vitatoka kwako, uelewe ile madhabahu haitawaachia, itawafuatilia. Hata wale walilala watu ndugu kwa ndugu wakafanya mambo ya zinaa ya moja ya machukizo, bado ile roho itafuatilia vile vizazi. Na utaona watu wanaanza kufanya tu mambo ya ajabu. Unauliza from where, wameanzaanzaje? Sio kwamba wameanzaanzaje, ile roho ilibaki kwenye madhabahu kwa sababu wewe hukubomoa na umekufa. Kwa hivyo itataka kuabudiwa, itaanza kwa kuwashinikiza, wataanza kuota ndoto za ajabu, wataanza kusikia misukumo isiyo ya kawaida. Wengine watasikia kusukuma kwenda kubaka, watasikia kusukuma kwenda kuvuta kunywa pombe, watasikia kuvutwa kwenda kusukuma kwenda kuvuta bangi, watasukuma mambo mengi yatawaandama. Ni kwa sababu zile roho zimekuja, zimetoka kwenye mazingira ya madhabahu, kwa sababu roho huwa hazifi. The spirit never die. Soma Biblia inasema na roho itamrudia Mungu. Sawa sawa. Kama inaweza ikarudi kwa Mungu, maanake inaweza ikarudi duniani.
Alichukua akaendelea nayo. Kwa nini? Watu wanaondoka, nafsi zao ziende kwa Mungu, lakini ile mtindo wa Mungu na ibada yake inarudi duniani, kwa sababu haijakamilisha kazi mpaka watu wengine waokolewe, mpaka mabahari wafe. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yale maamuzi umeyafanya ni roho. Hiki ninachokisema wakati tunaomba hapa, nilisikia natamka maneno sijawahi kuomba vile. Nikasikia nasema, kumbe maamuzi niliyoyafanya kumtumikia Mungu, mimi na mke wangu na watoto wangu na vizazi hivi, hii roho iende, na nikaona inaenda, wamwabudu Mungu maisha yao yote, kwa sababu nimeamua, na hii roho hata nikifa itabaki ikifanya kazi. Kwa nini? Roho ya kumcha Mungu huwa haifi. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiendelea kuishi mambo ya ovyo, mambo ya ovyo ovyo, uelewe maamuzi hayo na maisha hayo ni roho itakuwa inahama tu. Wakifa hawa inaanza tena. Sasa mbona wale walikuwa wanakunywa pombe na hawa tena wameanza? Wakifa kama mjatengeneza na Mungu ili mjenge madhabahu ya kimungu, inahama inakwenda kizazi cha pili, tatu, nne, ikifika mwisho inaanza tena. Maamuzi ni ya vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme ni wewe tu. Hayo maamuzi yatakuja hata baada ya wewe kuondoka duniani. Kuna watu watafanya kama wewe. Kwa hivyo kama umeamua kumtumikia nani? Mungu. Haleluya. Uelewe na hiyo roho itaenda kwenye vizazi vyenu. Haitasumbuka, itaenda mpaka itafute nani atamwabudu Mungu, na ikimpata mtu inatua, inaanza kazi. Habili amekufa, hawa wamepata mimba, anasema huyu atakuwa badala ya Habili aliyeuawa. Na baada ya hapo watu wakaanza kuliitia jina la Bwana. Alipozaliwa tu mtoto watu wakaanza kuliitia jina la Bwana. Nini maana yake? Hata hatuambiwi Sethi akamwabudu Mungu. Hawajasema aliyezaliwa akamwabudu Mungu. No, watu wakaanza kuliitia jina la Bwana, na ni kwa sababu huyu anachukua nafasi ya Habili, arudisha ibada ya Mungu katika ukoo na familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wokovu, tuko kwenye biashara ngumu yenye mamlaka, yenye uweza ya kuleta ibada ya Mungu ndani ya familia, ndani ya ukoo, ndani ya taifa. Sio vitu vya kutania tania. Unajua ninajaribu tu kwenda kanisani, ni mambo ya kumaanisha, kwa sababu hicho unachokifanya kitakuja kuwa kwa watu wengine baada ya wewe kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo uelewe, akaniambia ndivyo ilivyokuwa kwa wakati wa Adam na Hawa, wakati Habili amekufa, ndivyo ilivyokwenda mpaka alipozaliwa mtoto ambaye mke wake Hawa alitabiri, watu walianza kuliita jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, unajua, hebu nisikilize vizuri. Hivi nataka unisikilize hapo vizuri. Hivi unaelewa katika dhambi nyingi kuna sadaka huwa zinatolewa? Unajua katika dhambi ambazo watu wanafanya nyingi huwa sadaka inatolewa kwa namna hii. Ukienda kununua pombe, si unalipa pesa? Hiyo pesa inaenda kwa mgema, na wewe unachukua nini? Na pombe ni haramu. Kwa hivyo umetoa sadaka na wewe umekunywa roho. Ai. Ukienda kununua bangi huwa iko hivi, unapokabidhi pesa na wewe unachukua roho unaondoka nayo. Wanapokwenda kufanya ukahaba wanawake hawa na uzinzi na uasherati, wakapewa pesa, wao wametoa miili nao wamepewa pesa, sadaka zimetolewa. Kwa hivyo utatoka uende useme nimemaliza, nimeenda. Aya, sawa. Watakaozaliwa nyuma yako kama hawatampata Mungu, kile ulichokuwa unakifanya watafanya mara saba zaidi, kwa sababu ile madhabahu itawashinda na watafanya ile kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza kuta sisi tunang'ang'ana na vitu ambavyo watu waliviishi ikawa ni madhabahu, Na waliamua, mtu hawezi kutoka tu nyumbani naenda kwa mganga. Ni maamuzi kweli, unaenda kwa nani? Ni maamuzi, unaamua naenda kwa mganga, ni maamuzi mtu anafanya. Yaani mtu hawezi kusema, nilishtukia tu nikafanya uasherati. No. Ni maamuzi na kupanga ni wapi tufanyeje, si ndio? Unapoondoka ile hali ni madhabahu imeanza kujengwa. Mpaka utende dhambi, mpaka upate vizawadi na pesa au chochote, kutokana na hiyo umeshajenga madhabahu. Very easy, rahisi hivyo. Alafu wewe unasema mimi siwezi kuokoka, siwezi kumfuata Yesu, haya mambo ya Mungu achana nayo. Ni hivi, utaishi utakufa sawa, lakini kila ulichokifanya, kama Mungu akikufua watoto wako wakiwepo, ukiwaacha watoto, utakuja kugundua ni makahaba kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Angalieni tu vizazi ndio muelewe. Hivyo kama mtu mfano anaenda kuiba, alafu asitengeneze na Mungu, asikubali kukaa na Mungu, anaweza kuiba mpaka mali za watu, kabla ya kufa akawapatia watoto wake, si ndio? Kwamba hii mali nimeiba, wewe chukua gari, wewe chukua shamba, wewe chukua. Sawa, hiyo ni madhabahu tayari. Atakapoondoka ile roho haitabaki tu kusema hizi mali ziliibwa, kwa hivyo zibaki zilivyo. Itataka na mtu afanye huduma ya kuiba ili iongezwe. Umenielewa kweli? Haleluya. Kwa sababu watu walifanya maamuzi ya kuwa wizi au wezi na wakaishi maisha haya na hawakutengeneza na Mungu, na nguvu za giza zikafuatilia. Kwa hivyo Mungu akawa ananieleza kitu kimoja kwamba maamuzi yeyote yakishafanyika, roho huwa zinafuatilia. Spirits take over. Ndio maana mtu anaanza taratibu taratibu, sawa sawa, anaiba leo kidogo, kesho anaongeza, kwa sababu anapoanza kuna roho inamfuatilia, inaanza kufanya kazi na yeye. Watu wengi wamejuta na maisha wanayoishi kwa sababu kuna watu walifanya maamuzi mabaya kabla ya wao kuzaliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wao wanakuja, unashangaa wamerudia maamuzi kama yale yale. Ile roho inasema nimepata sehemu ya kuabudiwa, inafanya kazi na maisha yao. Nilikutana na mama mmoja Dar es Salaam, kanisa moja Tegeta, Dar es Salaam. Nasema yeye alikuwa raped, alibakwa na mwalimu akiwa secondary school, na aliyezaliwa alikuwa ni msichana. Amekaa naye alipofika secondary school form 3 kama mama yake, naye akawa amebakwa na mwalimu tena. Sasa huyu ndo anatuambia kanisani aombewe, na taarifa ni kwamba mama yake naye alifanyiwa hivyo ndio akamzaa huyu. Unaona kilichotokea? Kwa hivyo kilichotokea, ilijengwa madhabahu, alafu roho haikuondoka, ikabaki inazunguka. Baadaye amekuwa ikasema nataka ifanyike kama ilivyokuwa kwenye madhabahu ya kwanza. Ikamkuta na yeye habari ya Mungu anaenda juu juu. Unajua watu hawataki habari ya Yesu, hawataki kukaa kwa Mungu, wanataka tu waje tu wajiunge na makanisa, wazikwe. Kuzikwa sio shida na kufa sio shida. Ni vizuri kuishi maisha aliyoyataka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si unanielewa kweli? Ni vizuri kuishi maisha ambayo Mungu aliyataka uyaishi, hata angalau iwe furaha na amani kwako mwenyewe. Hai. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mchungaji mmoja kule Tanzania, Pastor Robert, alikuwa ananiambia wao vijana wakizaliwa katika kabila lao walikuwa wakifika tu umri fulani wanakwenda kufanyiwa maagano kwa sababu ni wanaume. Na kati ya maagano lazima uyafanye ni ile kuwekewa pombe kifuani, umelala chini hivi. Unalala chini alafu unawekewa pombe hapa. Alafu watamke maneno wazee kwamba hautaiacha pombe, ni agano lao. Na unakuta watakaozaliwa katika viuno vyao hakuna mtu anaacha pombe, na sio rahisi mpaka wategue hii, kwa sababu ni madhabahu. Waje watu watakasema tumeokoka, hatutakunywa pombe.
Zetu iliwaua mama zetu, miji haikukalika, walipigana usiku na mchana, walichomana visu kwa sababu ya pombe, na sisi hatutakunywa pombe. Mwisho tunaenda kwa Mungu aliye hai awezaye kutakasa na kusamehe. Na wakienda, Mungu anafungua mlango, ile madhabahu inaanguka, na utaona matokeo watu wasomi ambao hawakunywi pombe. Niliogopa sana Mungu aliponiambia hivi. Ananiambia maamuzi ni ya vizazi, generations. Unasema mimi nitakufa, sawa, utakaoacha nyuma. Hebu basi uwe na huruma, si ndio? Uwe na huruma tu, uwe na huruma hata kama wewe hutaki kwenda mbinguni, uwe na huruma wengine waishi salama basi. Njoo tu kwa Yesu angalau wengine wawe salama huko mbele ya safari. Hata kama unaona mbinguni hutaki kwenda, urekebishe mambo mengine. Kwa sababu maamuzi ni vizazi. Fikiria watu wanaishi maisha gani? Kwa sababu hiki kitu kimekaa kwenye mizizi yao. Ni maamuzi yaliyofanyika, alafu roho ikapita na zilitolewa sadaka. Mara nyingi kwenye mambo ya zinaa pesa zinatolewa, ni zawadi. Haya, kwenye pombe kuna unatoa pesa. Ni wachache wanakunywa pombe bure. Mpaka upeleke vitu. Hiyo tu kubadilishana vile vitu ni maanisha sadaka zinatolewa ili uunganishwe kwenye madhabahu hiyo. Ndio maana ili Yesu aturudishe kwenye enzi ya Mungu Baba. Sikiliza, ili aturudishe kwenye ibada ya Mungu, ili aturudishe kwenye uhakika wa kiroho, ili aturudishe mahusiano sawa na Mungu, alimwaga damu sadaka hiyo ili tuunganishwe. Hakuja tu akasema nimekuja duniani niwaokoe, alafu akatembea akaenda, alikufa. Sadaka ambayo ni kuu kuliko zote, akamwaga damu yake mwenyewe. Ili anasema pasipo damu hapakupatikana ondoleo la dhambi. Yaani bila damu ya Yesu hakuna sadaka nyingine. Utoe pesa, utoe milioni, hakuna sadaka inatoa dhambi. Na vitu ambavyo vimefunga watu tangu mzazi wa kwanza Adamu, haipo sadaka, ipo damu ya Yesu tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si mmenielewa kufika hapo? Kwamba maamuzi unayoyafanya sawa, si kwa sababu yako tu, hata baada ya wewe yatafanyika hivyo hivyo. Umeelewa vizuri? Isipokuwa wale watu waamue vizuri. Lakini naomba usiwape kazi watu watakao kufuata nyuma. Ni vizuri kuwa mwanadamu mstaarabu, mwanadamu mwenye akili. Kwa nini uwape watoto wako kazi ngumu ya kuishi? Kwa nini uwape ukoo wenu kazi ngumu ya kuishi duniani kana kwamba wao ndio wamezaliwa na shida? Hata unaamua tu vyema nimuishie Mungu ili niwajengee msingi, si ndio? Ili na wao waishi salama. Hata kama hauendi mbinguni, mimi wanasema hata kama mzazi ameharibika, amsaidie mtoto asiharibike. Yeye ai. Yes, hata kama unaabudu wachawi, wasaidie watoto wako wasiabudu wachawi. Hata kama umeamua kufanya ukahaba, wasaidie watoto wako wasifanye ukahaba. Amua tu kwamba niwasaidie wao, hata mimi nikiondoka basi, lakini hawa wasipate maisha niliyoyaishi. Jesus. Yupo mpiganaji mmoja wa ngumi, sitamtaja. Binti yake alimuuliza, baba, na mimi nataka niwe bondia kama wewe. Baba akamwambia, hiyo kazi marufuku, sitaruhusu hata nikiwa hai. Ninajua mateso ya kuwa bondia, najua namna nimepigwa hii kichwa haiko salama. Kama huwa uniangalia, akamuuliza, kama wao unioni vizuri, kuna wakati network hazisomi, mfumo umegongwa, nimeshapigwa hiki kichwa. Yaani ni kazi ngumu kuwa bondia wa kimataifa. Akamwambia, sitaki hayo maisha ya kuwa bondia, tafuta kazi nyingine. Akamwangalia vizuri, baadaye akamwangalia binti yake, akamsoma. Unajua ni vizuri kukaa na mtoto uone ana nini. Bwana Yesu asifiwe. Ana nini, anaenda wapi? Unaweza ukaona kwa mbali. Akaona mtoto huyu pamoja kwamba anaona ubondia, ninapata pesa, ni maarufu, hii sio ya kwake, mateso Nataka tu afanye kazi nyingine. Na akamshauri na akamwangalia. Alipomwona akasema, anapenda kitu fulani. Natoa mfano. Anapenda mchezo fulani, akasema sasa huyu ili nimsaidie nampeleka kwenye mchezo wa aina fulani, alafu nimpe pesa zangu zote afundishwe awe mtofauti na mimi, kwa sababu nilipata matatizo sana kuwa bondia. Na ni kweli huyo binti mpaka sasa ni kati ya star duniani kwenye mchezo huo sasa. Na baba yake alihakikisha kwamba asije akawa bondia, huenda angepigwa ngumi moja akafa, sababu wanapigwa kweli mabondia. Bwana Yesu asifiwe. Unaonaje huyo ni mzazi aliyeona pasiharibike kwa mwanangu kufa kabla ya muda, asije akapigwa. Maana mimi nimekuwa maarufu kwa sababu nilipita njia ngumu ili niweze kuwapiga wenzangu. Maana alishaua wengi kwenye ngumi. Huyo huyo anayezungumza alikuwa anapiga moja tu nje, moja chini, damu inavuja, unaenda. Alishaua wengi sana. Kwa hivyo hakutaka mtoto wake awe bondia naye apige watu kwa namna ile. Lakini pia mateso ya kuwa bondia hakutaka mtoto ayapitie. Nazungumza na wewe, hata kama usingempenda Mungu, jaribu kumfuata Mungu kwa sababu una watoto, una familia, una vizazi. Hata kama wewe ni kijana, kama Yesu asiporudi kesho utaishi, utakuwa na familia. Hawa watoto utawajengea msingi gani? Ni msingi wa Mungu unahitajika. Yes. Uelewe kabisa. Nazungumza na watu wanaosikia mbali na karibu kwamba hata kama ungekuwa wewe ni mbaya au una matatizo kama mzazi, ni lazima ujenge msingi kwa watoto wako, wasije wakarudia makosa uliyoyafanya wewe. Kama uliishi ukahaba, wasije wakaishi maisha hayo. Kama ulikuwa unaiba, wasije kuishi maisha kuiba. Kama walikuwa wanaenda kwa wachawi na waganga na basari na watu gani, wao wasiende huko. Wamfuate Mungu aliye hai, angalau wapate amani ya maisha yao, waishi maisha ambayo Mungu alikusudia wakiwa duniani. Inaitwa roho ya huruma, roho ya wema. Kwa hivyo Mungu akaniambia maamuzi ni ya vizazi. Na hapo hapo wakati naomba akaniambia wewe tamka, nimetamka maneno hapa, sema na vizazi vinavyotoka kwako, kama unavyomtumikia Mungu vitazidi hapo. Achia, nikaachia kwa jina la Yesu, na imekuwa hiyo roho imeshakaa kwenye ulimwengu wa roho, inasema na watokao kwenye viuno vyako ni wa kwangu mimi Jehova Yahweh. Maana maamuzi haya ni sahihi na roho ni sahihi pia. Hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Yes. Inagharimu tu uwe na wema, uwe na moyo mzuri. Basi hata kama mimi nimeenda isivyo, watoto wangu, vizazi vyangu visije kuona hii tabu hii. Na kule kwenye maamuzi na matendo yake kuna sadaka zinatolewa za maneno, fedha, zawadi, vyote vinafanyika huko. Hata Yuda alipokwenda kufanya zinaa na kahaba, aliacha fimbo, si ndio? Aliacha vitu hapa, alipoacha wakamkamata kwa vitu alivyoviacha. Maana yake hivyo vitu unavyovitoa na kuviacha ndio vinakukamata wewe ubaki. Alinipa milioni 1, umebaki huko. Ulipotoa na ukatoa, imeshikamanishwa, inaitwa madhabahu. Nisikilize, naenda kumaliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ujue maamuzi ya kumwishia Mungu sio yako tu, na vizazi vitapata matokeo yake. Ndio maana soma kitabu cha Yoshua sura ya 24, Yoshua 24 mstari wa ngapi? Wa 15. Mimi nimefanya maamuzi na vizazi vyangu vyote vitamtumikia nani? Mungu. That is my decision. Na wewe ufanye maamuzi mazuri. Mstari wa 15 inasema nini?
Nanyi
Hai. Washa vizuri, hujafikisha vizuri mwisho.
nanyi Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao.
Yes. Yes.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Yoshua kusema au ninyi mkiona vibaya kujiunga na makanisa, hakusema hivyo. Sawa sawa. Alisema hivi, alizungumzia ibada, sawa. Kama mkiona vyema mwabudu miungu ambayo baba zenu walitumikia, uganga, ukahaba, uasherati, uongo, uvutaji wa sigara, pombe, vitu vyote. Kama mkiamua kuendea hiyo njia, amueni ninyi wenyewe, kwa sababu mambo ya Mungu ni maamuzi ya mtu binafsi. Sawa sawa. Hakuna mtu anakusaidia kuamua kwamba hey, fuata Mungu usimfuate Mungu. Niliwahi kumhubiri mtu mmoja akasema, ninakubali kuokoka ila niende nimuulize mume wangu au niende nimuulize mke wangu. Hai. Haya ni maamuzi ya mtu binafsi. Na wapo vijana pia wakitaka kuokoka anaenda kumuuliza mama, na mama hata wokovu hataki, ila amejiunga na kanisa naye atakuja kuzikwa. Unaona sasa? Sasa ukimwambia naenda kanisani anakuambia he, au kuokoka anakuambia kuokoka yani sitaki kusikia hiyo habari, kwenda kwenye dini yangu twende, ila habari za huyo Yesu usinitajie. Maana kwenda kwenye dini unaweza kuishi mambo unayoyataka, sawa sawa. Unaweza kufanya chochote unachokitaka, hata ukitaka kuwa mchawi na upo kwenye dini hakuna shida. Lakini kwa habari ya wokovu ni kujitenga na dhambi na kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuanza kuishi maisha ambayo Mungu anayataka. Sasa Yoshua akasema, mkitaka mrudi kule ng'ambo Misri ambaye hata miungu baba zenu walitumikia, anasema hata ng'ambo ya mto, hata miungu ya Waamori, mkitaka muende hiyo nchi ambayo mnaishi kuna miungu mingi, ninyi chagueni. Kuna wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu mbuzi, wengine wanaabudu watu, wengine wanaabudu si vinyago. Amueni ninyi wenyewe, hata mawe tatu au Kakamega County kuna miungu. Huku Western Province ndio unasikia tu mtu anatokea anajiita Mariam. Umeelewa vizuri? Ndio unasikia tu mtu anajiita Yesu. Western Province kuna miungu sana huko. Sawa? Na watu wanaweza kuwa katika dini lakini mambo wanayofanya yanatisha. Kwa hivyo akawaambia, nyinyi amueni wenyewe, ila mimi na nyumba yangu. Kwa nini hakutaka kwenda peke yake? Inahusu vizazi. Bwana Yesu asifiwe. It is about generations. Vizazi vya kwenu. Mimi na nyumba yangu. Na nyumba yake kuna nani? Kuna mke, kuna watoto, kuna wajukuu na vitukuu, sawa? Kwa maana wale wote baada ya maamuzi yako wewe watafuata njia hiyo hiyo. Kwa sababu ni roho inafanya nini? Inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawajui, alienda kuiba mara moja, mpaka leo hawezi kuacha kuiba. Unaelewa vizuri? Hata apelekwe kwa polisi apigwe, atarudi kuiba tu. Sio mtu, roho inafanya kazi. Tunaelewana kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakimaliza kufanya ukahaba mara moja wanalia sana, Mungu nisaidie niache. Sio kwamba wanaamua kuokoka, kulia sio kuacha. Alafu baada ya hapo watarudia mpaka leo na kesho wataendelea. Ni kwa sababu kuna roho imefuata maamuzi yao ya kwenda kufanya ukahaba mara ya kwanza. Nataka kusema kitu kimoja hapa. Maamuzi yako yataleta madhara kwenye vizazi, yataathiri vizazi vyenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So maamuzi ambayo umeyafanya sio yako peke yako. Watu watakaokuja nyuma yako, ikiwa utaishi miaka mingi, kuna kitu kitafanyika kwao, nao wataamua kumfuata Mungu kwa sababu wewe ulimfuata nani? Mungu. Na kuna roho itakuja kwenye maisha yao. Huwa anasema ni vizuri kuwa na roho nzuri, roho njema. Usiwe mbaya kiasi cha kwamba uwaletee watu wa nyumba yako taabu. Kwa kwenda kwa waganga, kwenda kwa wachawi, kuzindika mji, kwenda sijui kwa walogi, Kuamua kuishi ukahaba huku umezaa watoto. Sasa hawa watoto unawapeleka wapi? Hakuwa na roho njema, sema kwa sababu yao naenda kwa Yesu. Kwa sababu yao tu ninaamua tu niende kwa Mungu anitakase ili wasije kuona haya. Kama wazee wetu wamekufa wakinywa pombe, ni lazima tu uamue, si ndio? Sasa sitaki na mimi vizazi vyangu viwe kama wazee walivyokufa, na mimi hata kama nikiondoka isije katokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alinichekesha kule Tanzania, aliniambia baba yao mmoja aliangalia watu waliopotea kwenye pombe. Sijui kama unajua hiyo taarifa. Ndio chanzo cha wachungaji kwenye ile familia. Akasema tumesema kwenye familia hii kamwe hatutaruhusu. Tangu sasa sisi tumekuwa wazee na tunataka kufa. Mtu yeyote atakaye kwenda kwa waganga na afe. Yaani mzee anamaliza kukata kamba, anasema atakayeenda kwa waganga afe kabisa, asiishi. Na kuanzia wakati huo watu wakageuka kwa maneno hayo, wakasema hatutaenda kwa waganga, hatutaenda kwa wachawi. Ni mwanzo kuwa na wachungaji katika familia hiyo, na leo ni watumishi wa Mungu wengine pamoja na Pastor Tola. Kuna mtu alikataa huko nyuma, msiende kwa waganga tena, maana aliona kilichotokea walipokwenda kwa waganga. Hey! Naenda kumaliza. Ni vizuri kuwa na moyo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe hutaki msaada mkubwa, basi na wanaokuja nyuma yako wapate msaada. Sawa sawa. Hata kama hutaki kupata msaada mkubwa, na marafiki zako wapate nini? Msaada. Hao marafiki hao wapate nini? Msaada. Kwamba jamani, hii njia muifuate ni nzuri. Ni nzuri. Hii njia ya Yesu nimejaribu. Ina mambo yake, lakini ni nzuri sana kuliko njia zote. Yaani at least tu hata kama watanusurika kwenye hiyo hali ya maisha. Unajua hatuwezi kuwatishia watu jehanamu ili waokoke. Jehanamu ipo, lakini sio injili. Sawa sawa. Injili ni kukubali Yesu, kuishi maisha ambayo Mungu aliyataka. Basi pale mwisho kama utaamua kujichanganya wewe sawa, lakini tunazungumza habari ya maisha ambayo Mungu anayataka. Naenda kumaliza. Akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Nitakufundisha baadaye. Unajua kwenye vizazi vya Yoshua, huyo alikuwa ni Yesu kwa lugha nyingine, Yoshua vizazi vyake. Sawa? Ukifuatilia mpaka mbele kunaonekana chimbuko kubwa la utumishi kwenye ukoo wa kina Yoshua. Kwa sababu kuna mtu alitangulia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaamua nitamuishia nani? Mungu. Na akasema na familia yangu tumeingia, tumefunga mlango kwa nyuma. Atakayekuja neema ipo, atafunguliwa aingie. Alafu Yoshua, huwezi kuamini maneno haya yalikuwa ni ya nguvu. Baada ya hapo mstari wa 20 na ngapi alikufa Yoshua. Mstari wa 29 unasema Yoshua akaondoka duniani. Hivi unaonaje mtu ametoa taarifa leo kwamba mtumikie Mungu na yeye atamtumikia Mungu na familia yake, alafu anakaa 1 week, si ndio? Alafu anakufa. Unafikiri maamuzi yalikuwa ni ya kwake tu? Inamaanisha kuna watu watakuja nyuma yake. They will be facing a blessing. Watakabiliana na baraka ambayo aliacha mzee huyu. Ni vizuri uamue vizuri. Ninashauri watu, dini haitoshi. Ninashauri watu kujiunga na kanisa haitoshi. Nashauri watu wa Mungu, fanya maamuzi ya kumwishia Mungu ili unusuru vizazi vya kwenu. Fanya maamuzi ya kumwishia Mungu, angalau uwekee msingi watoto wako wa kweli wa Mungu wa kweli. Najua umewapa elimu, umewapa pesa, unawasaidia wapate shamba, sawa sawa, hata mimi ninalo, hiyo sio shida. Hebu jaribu kuangalia wawe na Mungu kwenye maisha yao. Hebu jaribu kuangalia hapo. Fanya tu maamuzi ya busara, uwe tuna moyo mzuri. Hapa sasa nataka ninyoroshe kwa Mungu, nikae kwa Mungu sawa sawa, na vizazi vyangu vikamatwe kwa Mungu. Maana pesa sio shida, mali sio shida, watu kusoma, watu wamesoma Kenya, watu na degree, watu wamesoma. Kama kuna nchi watu wamesoma ni wapi? Kenya.
Mimi nimesoma. Kwa hivyo elimu sio shida, ipo tu, lakini wekeni msingi wa Mungu. Msiwaambie tujiunge na dini tu. Haitoshi. Kuna mambo ya kurekebisha, dini haitaweza, ila Yesu ndiye anafanya nini? Anaweza. Haleluya. Kuna roho ambazo zimekabili familia na koo mbalimbali ambazo hata ungesoma vipi, hata ungeenda wapi, haziwezi kukuachia, maana hakuna utaratibu wa aina hiyo. Ni mpaka Yesu akaribishwe kwenye familia, kwenye ukoo na kwenye nyumba yenu. Ujumbe huu ukusaidie wewe uliye hapa ndani na wale mnaosikia kutoka mbali. Hebu fanya maamuzi ya busara ili uondoe tanzi kwenye familia. Zamani hizi watu wamedanganywa sana. Watu wameelekea tu kwenye tutoe sadaka tubarikiwe, tufanyie tubarikiwe. Sawa, watu wakimtolea Mungu ni kweli Mungu anawainua, hiyo imeandikwa. Watu wakimtumikia Mungu kwa mali zao ni sawa, imeandikwa. Lakini nikwambie hiyo vinaishia hapa hapa tu. Sawa sawa. Tunazungumzia maisha ambayo Mungu anayataka, na tuwe na hatima njema kwenye familia zetu, huduma na maisha. Nimefika mwisho. Mungu awabariki. Tusimame tumshukuru Mungu. Tunamaliza kipindi hicho. In the name of Jesus. Father, we thank you. Father, we bless you.